Na tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025 ni siku ya pili ya mkutano wa serikali mtandao unaoendelea hapa katika ukumbi wa kimataifa wa AICC jijini Arusha. Na mkutano huu ni kukumbusha kwamba umehusisha maafisa TEHAMA, maafisa rasilimali watu, lakini pia watumiaji mbalimbali wa mifumo ya TEHAMA serikalini. Na mkutano huu unabeba kauli mbiu unaosema jitihada na ubunifu wa serikali mtandao kwa utoaji wa huduma za umma kwa ufanisi. Sasa siku ya kwanza imepita ambapo ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya ufunguzi, na aliyefungua mkutano huu ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango, ambaye pia alitoa maelekezo na msisitizo katika masuala kadha wa kadha. Siku ya pili pia leo imeendelea ikiwa inahusisha zaidi majadiliano kuhusu jitihada za serikali mtandao kwa upande wa sekta, na tayari sekta mbalimbali zimehusishwa ikiwa ni pamoja na Wizara ya Ardhi, TAMISEMI, Wizara ya Fedha, TRA na kadhalika na kadhalika. Lakini pia lengo kubwa ni kuhakikisha basi serikali inatumia TEHAMA katika utoaji wake wa huduma za kila siku, na vile vile pia kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa njia rahisi, haraka na kwa gharama nafuu. Karibu tuendelee kukutazamisha na kukufahamisha mengi zaidi kutokea katika mkutano huu wa tano wa serikali mtandao unaoendelea hapa jijini Arusha. Na hapa tayari niko na mmoja kati ya washiriki ama wadau wakubwa wa serikali mtandao. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Naitwa Musa Enoki kutoka eGA. Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Zena Athmani kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT, maarufu Gaming Board of Tanzania.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na kutoka Gaming Board Tanzania, leo ni siku ya pili ya mkutano wetu. Hebu tupitishe siku ya jana, ni kitu gani hasa ambacho kama Gaming Board mmejifunza na mnaondoka nacho kwenye mkutano huu?
Kwanza kabisa nimependa maandalizi, yalikuwa mazuri sana, hongereni sana. Well organized, hakuna usumbufu aina yoyote, registration, vitambulisho, nyinyi wenyewe mlikuwa very smart, yani mmependeza na mmeorganize vizuri sana. Lakini pia nimependa zaidi turnout, yani mahudhurio yalikuwa ni makubwa, inaonyesha kwamba ni kitu kikubwa na ambacho watu wengi wamekikubali. Yeah.
Na sasa tunazungumza kuhusu jitihada za serikali mtandao kuhakikisha taasisi za umma zinatoa huduma zake kwa njia ya TEHAMA. Ndio lengo kubwa la mkutano huu ama kikao kazi hiki. Kama Game Board mnajipanga vipi sasa kwenda kutoa huduma zenu kwa njia ya kidigitali?
Kimsingi sisi tumeshaanza kwa sasa, tuko kwenye ERMS, tunatumia e-office na hata e-board tunatumia pia. Sasa nadhani jitihada kubwa zielekezwe kwenye hii kuunganisha hii mifumo isiwe separately kama ilivyo sasa, ufanye kazi e-office upate approval, uende ERMS tena upate approval nyingine na vitu kama hivyo. Lakini pia unataka taarifa ya taasisi nyingine iweze kuongea, yani mimi wewe uko eGA niweze kukuambia nataka kitu gani, nikienda kwenye mfumo kwa wastani nipate taarifa zote ambazo nitakuwa nazihitaji kwa wakati huo.
Nikushukuru sana.
Asante sana, lakini mimi ni mdhamini pia Gaming Board na nimekuwa ni mdau mkubwa sana wa eGA.
Aha.
Tangu mwaka jana nadhani tumekuwa pamoja na mwaka huu pia tumekuwa sehemu ya udhamini wa mkutano huu. Kwa hiyo niko proud kuona kwamba mafanikio haya na sisi Gaming Board ni sehemu yake.
Ni mmoja kati ya mafanikio haya.
Yeah.
Hongereni sana, bila shaka hamtotuacha, tuendelee kuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri zaidi.
Asante. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Asante sana, nisalimie huko Gaming Board.
Asante. Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Naitwa Bwana Desmond Mayo, ni meneja wa kitengo cha TEHAMA toka Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA.
Labda tuambie, RUWASA mnatekeleza vipi jitihada za serikali mtandao kuhakikisha huduma zenu zinafikia wananchi kwa njia ya kidigitali?
TEHAMA imetusaidia sana kurahisisha utendaji kazi wetu, kwanza kupitia miundombinu ambayo tumeisambaza katika ofisi za mikoa na wilaya. Tumeweza kutumia hizi huduma za kiserikali, mfano tunaunga ofisi zetu zote na GovNet, tunatumia mifumo ya kiserikali kama MUSE kwa upande wa malipo. Sasa hivi tunatumia huduma ya e-office kwa maana tumeanza ofisi ya makao makuu na tayari tumeanza ku extend katika baadhi ya ofisi za mikoa ikiwepo Dodoma. Kwa hiyo huduma ya e-office kwa sasa tayari imeanza kufika maeneo na tuna plani kwamba iendelee kuongezeka zaidi katika maeneo mengine. Sasa hivi tunavyoongea, CBO zote zimejiunga na huo mfumo na tunakusanya mapato kwa njia ya kielektroniki.
Hongera sana na asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana. Karibu tuijenge serikali kidigiti.